Tumekuja na hati fungani. Hati fungani tunaenda kusaidia hizi halmashauri kwenye kuweza kutekeleza miradi ambao wanaipanga. Kwa hiyo tumetengeneza kitengo kimoja ambacho kitakuwa kinatoa elimu, lakini hapo hapo kinahakikisha pale mteja anapokuwa anakuja sasa, tunatoa msaada wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kuhakikisha tunapata hata wadau, kwa sababu hati fungani inahusisha watu wa mmoja mmoja na wale watu ambao watakuwa na interest. Na zaidi ya hapo kuna upande wa madiwani pia tumeweza kuwasaidia kwenye mikopo. Kuna upande wa hivi vikundi vya mama za vijana na watu wasio wenye disability, wenye ulemavu, nao tunafanya vizuri, na pia tumeweka mfumo mzuri sana wa makusanyo kusaidia. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya cha elimu, kwa sababu elimu ndio kitu imara, kuwaelewesha jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kutumia, jinsi ya kurudisha, ili na wao waweze kusaidia wengine wanaotakiwa nao kupata.
Na wito wangu ni kwa uongozi wa TAMISEMI. Katibu mkuu yuko hapa.
Yupo Mheshimiwa Makamu Rais.
Na mwenyewe yuko hapa. Mimi nilitaka niwaombe, hebu angalieni zile halmashauri ambazo hazifanyi vizuri upande wa makusanyo. Mwanze na hizo. Muwaunganishe na CRDB ili tuweze kuinua mapato ya hizi halmashauri ambao tayari mmeanza kufanya nao kazi vizuri sana, lakini hebu mlenge wale ambao hawafanyi vizuri, ili halmashauri hizi nyingine nazo ziweze kunyanyuka. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Inalenga kuzikumbusha halmashauri zote umuhimu wa kuongeza ukusanyaji wa mapato, lakini pia matumizi adili ya fedha za umma kwa lengo la kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa kuongeza tija katika ukusanyaji wa mapato, na hasa kwa kujenga mifumo rafiki ya kidijitali itakayowawezesha kukusanya mapato bila urasimu. Aidha, tunapokusanya mapato ni muhimu sana kuwa na uwazi ili kuwajengea wananchi imani kuwa fedha zao zinazokusanywa zinatumika kwa ajili ya maendeleo na haziishii mifukoni mwetu. Kitisha kuona bado kuna mchwa ambao ni watendaji wasio waaminifu, wasio na huruma na wananchi maskini katika taifa letu, na wanathubutu kwa kweli kuhujumu jasho hili la Watanzania. Vitendo vya rushwa vinasababisha utekelezaji wa miradi kuwa chini ya kiwango, kwa kuwa fedha zilizopangwa kwenda kwenye miradi husika zinachepushwa na kwenda kwenye mikono ya viongozi na watumishi wasio wazalendo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.